Simba mepooza, si mchana yala. Simba ubaya, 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 wana Simba, wana Simba. Asanteni sana. Waandishi, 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 waandishi. Napenda eh? Bado ipi nyingine? Lete mzungu hiyo, mbona zamani? Eh? Hatutakuwa tumalize. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Simba Sports Club, ndugu viongozi wa Simba mkoa, ndugu viongozi wa Simba wilaya, ndugu viongozi wa tawi la Simba Mongo la Ndege, mashabiki wa Simba Sports Club, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kwa kufanikisha kufungua na kuzindua tawi lenu, tawi la Simba Mongo la Ndege. Lakini vile vile niyapongeze matawi yote ambayo yameshiriki katika zoezi hili la uzinduzi wa tawi la Mongo la Ndege. Na hivi ndivyo tumekuwa tukisisitiza siku zote ya kwamba mnapofanya uzinduzi wa tawi lenu, basi alikeni na matawi mengine kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja ili kudumisha dhana nzima ya nguvu moja. Kwa hiyo niwashukuru matawi yote ambayo mmekuja kujumuika na wanasimba wenzenu kwa ajili ya kufungua tawi hili. Nikupongeze Dr. Mandai kwa juhudi zako za kuwasimamia wanasimba wa Mongo la Ndege, kuwaongoza na hatimaye kufanikiwa kuzindua tawi hili na wewe kuwa mlezi wa tawi hili. Maana yake unapokuwa mlezi una jukumu la kusimamia maendeleo ya tawi kwa ujumla, kuanzia kwenye ukuaji wake, kwenye kudumu kwake, kwenye masuala ya nidhamu, masuala ya kifedha, kuhakikisha kwamba tawi linakuwa na ustawi mzuri. Na mimi binafsi sina mashaka na wewe, kipele kimepata mkunaji na mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Ninaamini kabisa Dr. Mandai una uwezo mkubwa wa kulisimamia tawi hili na kulifanya kuwa tawi bora hapa Mongo la Ndege. Bado tuna wanachama wachache kwenye tawi letu, kwa hiyo tuna jukumu la kuendelea kuwasisitiza, kuwahamasisha mashabiki wengi zaidi kujiunga kwenye tawi letu. Mongo la Ndege ni kubwa, kuanzia daraja la Kinyerezi kote huku ni Mongo la Ndege. Tunahitaji kuwashawishi wote hawa kujiunga na tawi letu, na idadi ikipitiliza, tunaruhusiwa kufungua tawi jingine, tuwe na matawi mengi ya Simba kwenye eneo hili la Mongo la Ndege. Kwa hiyo kufungua tawi hii leo ni jambo moja. Jambo la pili muhimu Ni kuendelea kuwashawishi wanasimba wengine waendelee kujiunga, hasa hasa vijana. Tutumie muda mwingi kuwahamasisha vijana. Vijana wengi ni mashabiki wa Simba, lakini wengi hawajaingia kwenye mifumo yetu rasmi. Sisi sasa ndio wenye kazi kubwa huku chini kuwashawishi vijana hawa wengi kwenda kujiunga na kuwa mashabiki rasmi wa Simba Sports Club. Kijana kuanzia umri wa miaka 18 tuwahamasishe, tuwasimamie, wajiunge, waingie kwenye matawi yetu, wawe mashabiki wetu rasmi. Tunahitaji na wenyewe michango yao kwa ajili ya kuiongoza na kuisaidia Simba Sports Club. Tumefanikiwa hii leo kufungua tawi. Mzee Kisiwa atakuja kuzungumza zaidi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya matawi. Lakini kufungua tawi ni jambo moja. Jambo la pili ni kulifanya tawi hili kuwa hai. Kulifanya tawi kuwa hai, kwanza ni kuongeza idadi ya mashabiki, lakini pili ni kushiriki shughuli mbalimbali za Simba Sports Club. Kwa kufanya hivyo, tawi letu litakuwa hai kwa sababu linafanya mambo mbalimbali ya klabu. Shughuli za klabu ziko nyingi, lakini shughuli ya kila siku ni shughuli ya kwenda uwanjani. Matawi yote ambayo tunayaona hivi sasa yamekuwa makubwa, yamekuwa maarufu, yamedumu kwa muda mrefu, ni kwa sababu wamedumu kwenye shughuli ya msingi ya Simba ya kwenda uwanjani. Yaani kila mechi tawi la Mongola Ndege kwa umoja wenu mnapaswa kutoa gari, gari moja, gari mbili kwa ajili ya kwenda uwanjani. Matukio kama haya ndiyo yanafanya tawi lenu kuwa hai, yanafanya tawi lenu kuwa kubwa na tawi lenu kuwa maarufu. Kwa kuanza na mchezo wa tarehe 19, Dr. Mandai, wewe ndo mlezi, kusanya mashabiki wako, tafuta kosta mbili, leta mashabiki Benjamin Mkapa waje waione Simba yao. Ziko shughuli za mara moja kwa mwaka kama Simba Day, Simba Week na vitu kama hivyo, na kwenyewe huko kwenye matukio kama haya napaswa kushiriki kikamilifu, kama ni kufanya usafi barabarani, kama ni kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima, kama ni kwenda kutoa misaada kwenye hospitali, chochote mtakachoona mnafaa kwa wakati huo, mnapaswa kufanya kwa umoja wenu kama tawi la Simba Mongola Ndege. Lakini shughuli kuu ni kwenda kushiriki inapokuja swala la timu kwenda uwanjani, na sio tu mechi za Dar es Salaam, pamoja na mechi za mikoani. Tawi la Mongola Ndege mnapaswa kujitoa kikamilifu, kwa sababu bila nyinyi hakuna Simba Sports Club. Na msije kinyonge, tengenezeni bango lenu kubwa, tawi la Simba Mongola Ndege. Mnapoingia uwanjani mnalifunga pale, kila mtu anaona kwamba wale ni wenzetu kutoka Mongola Ndege. Kwa hiyo kama hamjaanza harakati hizo, mnapaswa kuanza sasa kwa ajili ya kushiriki katika mchakato wa kuiendeleza Simba yetu. Tawi hili ili liweze kudumu, lazima kuna mambo ya msingi tuepukane nayo na tuachane nayo kabisa. Migogoro ndiyo jambo ambalo linavunja na linaathiri matawi mengi kweli kweli. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha tuwezavyo tunaepuka migogoro. Viongozi wakae madarakani kwa mujibu wa kanuni na katiba mlizojiwekea. Ikishindikana, basi njoeni wilayani, njoeni mkoani, njoeni makao makuu kwa ajili ya miongozo, tuwaambie mnapaswa kuendesha vipi tawi lenu. Masuala ya fedha vile vile Ni sehemu ambayo inachangia pakubwa migogoro kwenye matawi, nalo ni eneo ambalo mnapaswa kuliepuka na mnaishi kwenye misingi mizuri ya kifedha mliojiwekea ili kuepusha migogoro ya hapa na pale. Hatupendi kuona viongozi wa wilaya badala ya kuhangaikia timu kupata ushindi inahangaika kuja kusuluhisha migogoro. Kwa hiyo tunataka mjiongoze wenyewe, mjisimamie wenyewe, kwa sababu tawi lenu ni tawi lenye watu wazima, mnafahamu mnapokwazana, mnapokwenda tofauti, ni namna gani mkae na kutatua tofauti zenu. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie maendeleo mema ya tawi lenu la Mongolandege, na tunategemea kuona mnaongeza wanachama wengi na mnashiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Mongolandege na wana Simba kwa ujumla, sote tunafahamu ya kwamba wiki moja kuanzia sasa, yaani Jumamosi kama ya leo, wiki inayokuja tuna shughuli pevu katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuna mechi ya dabi dhidi ya mtani wetu Oktoba 19 siku ya Jumamosi. Mechi hii kila mwana Simba akili yake inamtuma ni mechi ambayo tunatakiwa kushinda ili kurejesha amani, ili kurejesha heshima ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mechi hii kwanza lazima tuelezane ukweli, ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu, wana Simba lazima tupambane kweli kweli. Wana Simba lazima tushikamane kweli kweli. Wana Simba lazima tujitoe kweli kweli, tuhakikishe tunapambana tunavyoweza, tutapata ushindi tarehe 19. Hii siyo mechi ya viongozi peke yake, hii siyo mechi ya wachezaji peke yake, na siyo mechi ya benchi la ufundi peke yake. Hii ni mechi ya wanasimba wote. Wanasimba wote tunapaswa kuingia msituni, tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kupambana kuhakikisha kwamba tunaisaidia Simba yetu iweze kupata ushindi. Hii ni mechi ya kitamaduni, ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu. Lazima tujipange hasa kwenda kwenye mchezo huu. Tukicheza mechi na Pamba Jiji kwa mfano, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, sababu Pamba ni mtoto wa juzi. Tukicheza mechi na KMC, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi, kwa sababu KMC ni katoto kajuzi kana miaka 3. Tukicheza mechi na Azam FC, hiyo ni mechi ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, kwa sababu Azam FC ni katoto ka 2000. Tukicheza mechi na timu nyingine yeyote inakuwa ni mechi ya viongozi. Lakini mechi ya tarehe 19 haishii tu kuwa mechi ya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi, inakwenda mbali zaidi na inakuwa ni mechi ya wana nimetunzwa. Wa kwanza kunitunza ni shabiki wa nyuma mwiko, lakini Waswahili wanasema baniani mbaya kiatu chake 10,000 yake nina maana kubwa.
Na sijachi. Kwa hiyo wana Simba, tuache fika na dhana ya kusema kwamba viongozi pambaneni, hii mechi ngumu. Hii tunapaswa kusema ya kwamba wana Simba tupambane, hii mechi ni ngumu. Na kusema mechi ya kitamaduni, na maana kwamba ni mechi ambayo imebeba maisha yetu wana Simba wote, ama ni mechi ambayo imebeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu ambaye tumepishana naye mwaka mmoja kuzaliwa. Ndio maana nikasema tukicheza mechi na Ken Gold, hapo ni katoto kajuzi akajamaliza hata kunyonya, huyo hatusumbui. Tukicheza mechi na Fountain Gate, hapo ni katoto kajuzi kana mwaka mmoja. Tukicheza mechi na Singida Black Stars, kitu gani, hapo ni katoto kajuzi. Lakini tukicheza na huyu, tunacheza na mzee mwenzetu, haiwezi kuwa mechi nyepesi na sio mechi ya watu wachache. Hiyo inakuwa ni mechi ya wanasimba wote. Nini tunapaswa kufanya mwanasimba kwenye mechi hii? Kila mwenye silaha yake, kila mwenye uwezo wake, kila mwenye dua yake asimame, apige goti, aombe usiku na mchana. Tupambane tunavyoweza tuweze kupata ushindi tarehe 19. Na mimi naamini kwa wingi tuliokuwa nao wana Simba, kwa ubora na nguvu tuliokuwa nayo wana Simba, tukisimama sawa sawa wana Simba wote, tarehe 19 tunacheka tu. Kwa hiyo kuanzia sasa nikizungumza hapa kutoka tawi la Simba Mongo la Ndege, wana Simba tuache kupeana majukumu kwamba fulani atafanya, wakina fulani watafanya. Tujiulize, viongozi wa Simba wilaya Ilala wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Temeke wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Kigamboni wako wangapi? Wilaya ya Mbagala wako wangapi? Hao peke yake hawatoshi kuipigania Simba kwenye mechi kama hii dhidi ya mtani wetu. Tunachoweza kufanya ni sisi kuungana kwenye mashambulizi, kuungana kwenye mapambano, kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi tarehe 19. Tumepoteza mechi tatu dhidi ya mtani wetu. Haiwezi kuwa rekodi nzuri ya kufurahisha hata kidogo kwa mwanasimba, na haijawahi kutokea miaka mingi iliyopita. Sasa tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunazuia tusipoteze tena mechi ya nne. Mechi ya nne, mechi ya tarehe 19 ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kupata ushindi. Ushindi kwa sababu tunahitaji kupata alama tatu kwenye ligi kuu, lakini ushindi kwa sababu tunataka kufuta unyonge ambao tumeutengeneza sisi wenyewe kwa mechi tatu mtawalia. Kuanzia sasa kila mwanasimba aingie anapoweza kuingia kwa ajili ya kuipambania Simba yake. Kama ni kushinda, tushinde kwa pamoja kwa kufanya kazi kwa pamoja, na kama ni kupoteza, Mwenyezi Mungu epushe mbali, tupoteze baada ya wote kupambana, tuseme kweli tumezidiwa. Tusisubiri kupoteza ndio tuanze kusema viongozi hawafai, wakati wewe haukufanya chochote kuisaidia Simba yako ama kuipigania Simba yako ipate ushindi. Kuisaidia Simba kupata ushindi katika mchezo huu ni vita yetu sote. Kila mwana Simba, kila mwenye damu na moyo wa Simba atambue kuanzia sasa kuisaidia Simba ni vita ya wanasimba wote na sio ya watu wachache. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 19, viingilio vya mchezo huo VIPA ni shilingi 50,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 20,000, Orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tiketi zimeanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo kwenye mitandao yote ya simu unaweza kununua tiketi zako, lakini kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, tumeorodhesha vituo vyote ambavyo vinauza tiketi hizo. Hivyo basi, wanasimba wa Mongo la Ndege na wanasimba wote ambao wana kiu na shauku ya kwenda Benjamin Mkapa tarehe 19 wanunue tiketi zao mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Na mwana Simba, usije siku hiyo ukiwa mnyonge. Ukija siku hiyo usiwe na mashaka wala usiwe na wasiwasi. Safari hii tuna kikosi bora sana, tuna kikosi kizuri sana, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kutakata tarehe 19. Njoo kifua mbele mwana Simba. Mchezo wa tarehe 19, sisi ndio wenyeji katika mchezo huo, kwa maana kwamba sisi ndio tuko nyumbani katika mchezo huo. Dhamira yetu ni kuona wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Hivyo wanasimba, tununue tiketi zetu kwa ajili ya kwenda uwanjani tarehe 19. Lakini tunataka siku hiyo kila mwana Simba atakayekuja Benjamin Mkapa aje amevaa jezi yake rasmi, jezi yake original ya Simba Sports Club. Hatutaki mwana Simba siku hiyo uje na nguo ya nyumbani, yaani usijulikane wewe wapi. Mwana Simba, jiamini, tarehe 19 njoo na jezi yako uwanjani, tembea kifua mbele. Ukiweza kujichora kama yule bwana pale, jichore. Siku hiyo mtaondoka na furaha, ndugu zanguni.